Madhabahu ni mahali pa kufanya agano la milele na Mungu. Ni zaidi ya maombi, ni zaidi ya sadaka, usije ukachanganya hapo. Hapa ndipo Mungu na mtu wanakutana kusaini makubaliano mapya. Mtazame jirani yako, mwambie umewahi kufanya maombi ya agano? Amekwambiaje? Hajawahi. Aendelee kuja, aendelee kuja kwenye kipindi cha kurejea madhabahuni. Ni zaidi ya maombi. Sikiliza, madhabahu ni mahali pa agano. Mungu hakutaki uje kwake kama mgeni. Anataka uwe ni mtoto mwenye makubaliano. Kwa lugha nyingine, Mungu anahitaji uwe na makubaliano ya kudumu na yeye. Akawaambia wanafunzi, siwaiti tena watumwa bali marafiki. Unapoamua kuwa Mkristo, haupo katika huduma ya muda mfupi. Ni eneo la kudumu, ni makubaliano ambayo unayafanya. Kila mtu anayeingia agano na Mungu huwa si wa kawaida tena. Nimetamani niongee kwa herufi kubwa. Yeyote ambaye anaingia kwenye maagano na Mungu anatoka katika kuwa mtu wa kawaida, anakuwa sio mtu wa kawaida tena. Anabadilika, anakuwa mtu mwingine.